Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao lingine la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama unazungumzia 60 mpaka sasa hivi, tofauti ya alama 11 tu peke yake ambazo anamwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba, Yanga anahitaji kuweza kushinda michezo 6 ili kuhakikisha anakwenda kuchukua taji lingine la ligi kuu ya Tanzania bara, na ndio michezo ambayo imeweza kubakia ama kusalia kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo Yanga anapaswa kuweza kushinda michezo yote, na mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza akiweza kuwaalika pale kwa Mkapa. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kwamba Yanga wanahitaji kuweza kuongeza nyota wengine wapya ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kufanya yani maamsha kwa ajili ya msimu ujao klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanahitaji nyota wenye uwezo na ubora ndani ya kikosi chao. Sasa Yanga unaambiwa tayari huko ashaweza kufanya mambo, ni kutokea yule mfungaji ambaye anachuana na Mayele. Hapa sio mwingine, unazungumzia GEORGE Mpole kutoka Geita Gold, miongoni mwa wafungaji ambao timu yao sio kubwa sana kwa kusemekana kwa namna ambavyo imekuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ila ameendelea kuonyesha ubora mkubwa. Safari hii amemzidi mpaka Mayele kwa magoli, ukiweza kushuhudia akiwa na magoli 13, Mayele akiwa na magoli 12 kwenye zile mbio za ufungaji bora. Hivyo basi unaambiwa Yanga umeweza kumalizana na GEORGE Mpole, na unaambiwa panapo majali wa msimu ujao utakwenda kushuhudia combination nzuri kabisa ya Mayele pamoja na GEORGE Mpole, huku Yanga wakiweza kuachana na Elitieli Makambo ambaye kiwango chake kimekuwa ni hafifu mbele ya kocha mkuu unazungumzia Nasreddine Nabi. Hivyo sasa unaambiwa GEORGE Mpole alipoweza kuulizwa na waandishi kuhusiana na yeye kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, majibu yake yalikuwa hivi kuhusiana na kucheza pamoja na striker bwana Mayele. Akasema kwamba ni kweli Yanga wamenitafuta kuhusiana na mimi kuweza kujiunga na kikosi cha kwao kwa ajili ya msimu ujao. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri na wamekuwa wakiendelea kujipambanua na kuweza kuonesha nia kuendelea kukua zaidi. Tunajua kwamba Simba ndio wametangulia kwenye soka la kimataifa, lakini Yanga wanaonesha nia ya wazi kwamba wanahitaji na wenyewe kuelekea huko. Na natamani na mimi ningekuwa ni sehemu ya watu ambao tunapeleka timu kutoka Tanzania kwenda kushiriki mashindano makubwa kama klabu bingwa barani Afrika. Hivyo nasubiri taratibu zingine ziweze kumalizika kati ya Yanga na timu yangu, ila mimi niko tayari kwenda kucheza Yanga, kwani na imani ni sehemu sahihi na ni sehemu nzuri, kwa sababu wachezaji wakubwa kama kina Mayele, kina Djuma Shaban, wakina Morocco wote wako pale Yanga. Kwa nini mimi nikatae kwenda kucheza Yanga? Unaona bana, akawa amemaliza kusema hivyo. Kwa hiyo kwa kauli yake hii inadhihirisha ni kwamba yuko tayari, na unaambiwa kama Yanga Wao wanasema kwamba tayari 100% GEORGE Mpole ni Yanga, hivyo basi hakuna kingine ambacho kinasubiriwa zaidi tu ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa ili aweze kutua. Weka maoni yako hapo chini, unadhani sehemu sahihi kwa GEORGE Mpole kuweza kwenda? Nazungumzia Yanga.